Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mtu anapanda aloe vera mpaka mlimani. Aloe vera yenyewe inaonekana imechomekwa tu. Migomba inasafirishwa usiku kwenda kupanda. Bahati nzuri kama wizara tulichukua picha za awali kabla zoezi halijaanza na sasa. Kwa hiyo wale wote waliokuja baadaye wote tunawafahamu. Manake hata kwenye uthamini utakavyofanyika tutadili na zile picha za mwanzo tulizochukua kabla ya uthamini kuanza. Kwa kama kuna lolote limeongezeka baada ya kuwa tumeshachukua picha, hilo halitalipwa. Yaani wananchi wajue kabisa kwamba hatutalipwa kwa sababu ni tabia ambayo sio nzuri inayofanyika, ni kutaka kujipatia mali ambayo si ya kwako, lakini unadanganya serikali ili uweze kupata mali. Na ile ina msukumo pia na wengine viongozi ambao wanakuwepo, wengine watendaji wanahusika. Kwa hiyo mimi kama msimamizi wa wizara husika ninasema hakuna atakayelipwa nje ya zile picha tulizochukua kabla. Kwa vyovyote uthamini utakavyofanyika, wathamini watakwenda na picha ile ya mwanzo iliyochukuliwa kabla na hiyo ambayo inaonekana kwenye ground. Kwa hiyo kitakacholipwa ni kile ambacho tulichukua picha yake, na hii itakuwa kwa nchi nzima, kwa sababu kila mahali kuna usumbufu huo unaokuwepo. Wakishasikia tu kuna mgodi pale, wakishasikia labda kuna mwekezaji anakuja, wanaanza kuweka zile tegesha. Bahati nzuri sisi siku hizi tunachukua picha kabla. Maeneo mengi ambayo tunajua kabisa kwamba kuna uwekezaji mkubwa, aidha ni wa serikali kuingia ubia au ni mtu wa nje anakuja, ili kuondoa hiyo changamoto ya kuchelewesha miradi ile kuanza, tunachukua picha mapema na hakuna udanganyifu utakaokuwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.